Asante rafiki kwa kuendelea kutufuatilia Kijumbe Brand. Asante sana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubonyeza pia hapo alama kengele ili uwe unapata notification katika mikasa ambayo inakuwa inawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Ni kitu kirahisi tu. Kabla hujaendelea mbele kusikiliza mkasa huu, unaweza ukasubscribe hapo chini, alafu kisha uwe ukipata notification, uwe mmoja wa watu ambao unakuwa unapata taarifa za simulizi hizi ambazo zinakuwa zinawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Lakini vile vile unaweza ukatufollow pale Instagram kwa jina la Kijumbe Brand, alafu mambo mengine yakawa mazuri zaidi, ukaendelea kutufuatilia kwa ukaribu na usahihi zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand na tunaendelea na mkasa wa ndugu yetu.
Tunayo sababu ya kumshukuru Tina kwa kutuamini katika mengi ambayo tutayasikia yanayomuhusu Tina na familia yake. Alipotokea Tina, leo ni siku ya kwanza. Tutaweka msingi kumfahamu Tina ni nani, anatoka wapi, ana yapi yaliyomfanya akapata sababu ya kunitafuta Kijumbe Brand na kuja Radio Kili FM kwa ajili ya kutueleza. Shukrani kwa imani aliyotupa, nami nitakuelezea yote ambayo Tina ameshare nasi. Na leo tunaanza safari mpya, msimu mpya kabisa wa ndugu yetu anaitwa Tina. Tina anasema, mimi ninaitwa Tina, nimezaliwa hapa Tanzania na ni Mtanzania. Ninayo mengi yaliyotokea katika maisha yangu, nami pia natamani kushare na ndugu zangu na jamaa ambao wanasikiliza mikasa. Kama mimi nilivyokuwa msikilizaji, basi na mimi pia nimeshawishika kuleta yaliyonisibu katika maisha yangu. Tina anasema, mimi katika mkoa ambao nimezaliwa ndio ambapo pia nimekutana na mwenzi wangu. Yaani mimi nimetokea kusini, mikoa ya kusini. Sasa nimezaliwa huko na huku mara nyingi nimezaliwa, nimekuwa, nimeona kitu ambacho mara nyingi tunakifanya kinatupa sisi chakula, hata kwa wazazi wangu ni kilimo. Kwa hiyo tumekuwa tukijikita sana katika swala zima la kilimo na tumelima sana. Sasa sikuwa na sehemu ya kujinafasi, yani kutoka labda kutoka huku niliko Mtwara na kwenda labda sehemu nyingine. Kwa hiyo nimezaliwa Mtwara, nimekulia Mtwara, nimesoma Mtwara, lakini sikupata nafasi ya kufika elimu ya juu na kupata mpenzi ama mume, pia nimepata huku huku Mtwara. Haya anatueleza Tina. Tusikilize wahisani wetu tuje kuendelea hapo Tina anachotaka kutueleza siku ya leo. Yes, Vodacom pamoja tunaweza. Tunamsikiliza ndugu yetu anaitwa Tina. Tina anasema, nikapata mwenzi wangu huku huku na tukaanza maisha ya ndoa. Na kama unavyojua mwenzangu pia naye kama kawaida familia aliyotokea, yani huku ni kilimo tu, tumejikita kwenye swala zima la kilimo. Kuna watu wachache wamekuwa na uthubutu wa kutoka na kwenda kwenye mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta, lakini tunao wachache ambao pia tumebaki huku na ndio ambao tumekutana na mwenzangu, basi tukafunga ndoa. Safari ya maisha ya ndoa ikaanza, mimi nikiwa na mume wangu. Niseme nini kama si tu upendo uliokuwa ni mkuu, tunapendana sana. Na nyakati zikasogea, Mungu akatubariki tukapata watoto. Lakini pia kutokana na ugumu wa maisha, maisha yetu siku zinavyozidi kwenda, maisha yanazidi kuwa magumu. Unajua tulikuwa wawili, sasa tuna watoto. Kwa hiyo mahitaji ni mengi, watoto wana uhitaji. Kilimo tu akitegemei. Yani tukizungumzia kilimo peke yake tu, tukitegemea hiki hakitoshi. Kwa hiyo ikatokea sasa akabidi tugawane, mimi na mume wangu. Mume wangu aende hata mjini, amini stendi, kwa ajili ya kutafuta chochote cha kufanya, hata kuuza matunda na vinginevyo, ili tuweze kujikwamua kimaisha. Lakini haikuwa rahisi, yani haikuwa rahisi. Mambo yalizidi kuwa magumu, mume wangu pia akashindwa.
Yes, nikizungumza kushindwa maana biashara imekuwa ni ngumu. Mume wangu akarudi kijijini tena, tukaendelea. Basi tukasema kama tunaikuwa kwenye kilimo basi tuwe tunafanya na vibarua. Yaani sio tu tulime kwetu. Yaani tuwe tunafanya pia kazi kwa watu. Tunaye jirani ambaye maisha yake tangu tumekuwa jirani naye basi maisha yake kwake yanakwenda vizuri sana. Kwa mfano, kwetu maisha yalizidi kuwa magumu kwa sababu tulikuwa na kitu kama vile kinaitwa, wanaita sijui ni nuksi, sijui mikosi. Yaani unakuta tumelima msimu mmoja, yani sisi na huyu jirani yetu tumelima msimu mmoja, lakini yeye anavuna, sisi hatupati kitu, yeye hatupati kitu hata kidogo. Haya ni mabadiliko tulianza kuyaona tunavyozidi kuendelea na maisha. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo linafanya maisha yetu sisi yawe magumu. Tunasema tujaribu tena, tunalima tena, tunalima hatupati kitu hata kidogo. Lakini jirani yetu yeye anapata, tena anavuna. Lakini mimi nikamwambia mume wangu, jaribu basi kumuuliza mwenzako. Mnapoenda vilabuni huko muulize. Si mnakunywa naye pombe, basi muulize, kwa sababu mbona sisi mambo yanaharibika hivi? Yaani tunalima wote, basi mwambie hata kuelekeze kama kuna njia ambazo unaweza kufanya, au tubadilishane mashamba basi. Tumpe kwetu sisi tuchukue kwake. Mume wangu akasema hakuna shaka, atamueleza. Ni majirani, tumekuwa tukiwa, yani tumekuwa karibu sana, tuna ujirani, tunasaidiana, lakini tumekuwa tukiombaomba sana wakati wote tunalima. Yaani yeye analima anavuna, sisi tunalima hatupati chochote, tunaenda kumuomba chakula. Kwa hiyo inakuwa aibu kwetu. Tunasema sasa haya maisha yatakuwa hivi mpaka lini? Na tuna watoto ambao pia wanatutegemea. Siku zikasogea. Nilipomshawishi mume wangu, mume wangu akirudi anasahau. Namwambia mlikuwa wote leo kilabuni, mbona hujamwambia sasa? Mbona hujamwambia? Unajua maisha yanazidi kuwa magumu mume wangu. Mume wangu ananiambia hakuna shaka, nitamwambia kesho. Nikamwambia usipomwambia mimi nitaenda kumwambia mwenyewe na itakuwa aibu, wakati wewe yule ni mwanaume mwenzako. Basi mume wangu akaniambia leo mwisho, leo nitamwambia, leo nitasema naye, leo nitazungumza naye mke wangu, leo tu nitazungumza naye, usijali. Basi kweli siku hii mume wangu wakatoka wakaenda kilabuni, na hata baada ya kurudi basi kesho yake nikapata nafasi ya kuzungumza na mume wangu. Nikamwambia umemueleza? Mume wangu akaniambia nimemueleza. Mume wangu akaniambia hivi, akaniambia huyu mtu ameniambia mambo kwake yako vizuri, kuna kitu cha kufanya, kuna siri nzito ambayo lazima atatueleza, lakini tuko tayari. Mimi nikamwambia mume wangu, yani tusiwe tayari na ugumu wa maisha huu? Mimi niko tayari, niko tayari kabisa, kwa sababu tumeishi maisha ya tabu mno. Tunaishi maisha ya mpaka lini? Tutaona mwenzako mambo kwake safi, familia ile mambo yao safi, wamejenga, wanalima, wanavuna, sisi hatuvuni chochote. Sijui tuna mkosi, tuna nuksi, hata sijui. Nikamwambia mume wangu, lakini ulivyomwambia vipi tubadilishane maeneo? Akasemaje? Mume wangu akaniambia amesema hivi, wala hata shida si maeneo. Yeye amesema tujadiliane kama tuko tayari. Nikamwambia mume wangu, sasa tujadiliane tuko tayari, tuko tayari kwa kipi? Unajua tungefahamu kujua yani ni nini ambacho tuko tayari nacho, ndio ningeweza kusema mume wangu tuko tayari. Mume wangu akaniambia mimi mwenyewe sijui bwana, mimi sijui, hebu niache mimi nikapumzike. Nikamwambia mume wangu pumzike, haya maisha umeyapenda? Haya maisha ni magumu. Mimi sitaki ya maisha tuendelee kuwa nayo. Lazima tuendelee kuwasumbua. Tuendelee kuwasumbua, watuambie ukweli. Rudi tena kwake, mueleze utayari kwenye nini, siri gani, tufanye nini, anatusaidiaje? Basi mume wangu alipata nafasi ya kuzungumza na huyo mtu tena, jirani yetu. Nakumbuka mume wangu akaniambia, nimepata nafasi ya kumzungumza naye tena, lakini mke wangu Huyo mtu amesema inabidi tuende akatueleze. Mke wangu mimi sasa Tina akasema, mimi Tina nikazungumza kwamba sasa tuende kule kwake ama tuende wapi? Nakumbuka mume wangu ameniambia tuende kwake. Mimi na wewe mke wangu twende. Kuna jambo anaenda kuzungumza nasi. Nakumbuka siku hiyo iliyofuatia ambayo tumeambiwa twende mimi na mume wangu, basi tukaenda. Na baada ya kufika, huyo mtu akasema mbona mmechelewa? Yaani mmekuja tayari siku imeshaisha, hatuwezi kuongea kitu. Unajua tukabaki tunaangaliana. Tukamwambia siku imeisha. Siku imeisha kivipi? Mtu akasema hapana, nimeambiwa mngekuja mapema, sasa hivi ni usiku sasa. Hii saa 12 tunaelekea saa 1, hatuwezi kuongea kitu. Hebu njoeni kesho. Mume wangu na mimi tukaondoka. Lakini wakati tuko njiani tunarudi, mume wangu aliniambia, mimi nilikwambia, lakini wewe unataka tu kuwa kama wakina fulani. Si unaona tunavyosumbuliwa kama watoto? Yaani tunaenda mtu anakuambia eti muda umefika, kwani mazungumzo yanahusiana nini na muda? Kwani sisi tulitaka tule kwao? Sisi tulitaka tule chakula chao cha jioni. Nikamwambia mume wangu, huwezi kujua amezungumza vile kwa sababu gani. Kwani unafikiri sisi ametuambia tumechelewa kwa sababu labda anafikiri sisi tunafikiria tule chakula chao? Sisi tuende kesho kama alivyotuambia. Basi siku iliyofuatia tukaenda tena mimi na mume wangu. Hatimaye tuliwahi. Mtu huyo akatueleza kuna siri kubwa sana. Nakumbuka akatueleza kama akawa anazungumza huko anamwangalia mume wangu, kwa sababu watu hao ni marafiki wanafahamiana kitambo. Akamwambia, unaona mimi nilivyozaliwa maisha yalikuwa ya chini sana. Mimi kilichofanya mpaka nikakataa umaskini na nikaulaani umaskini ni siku ambayo mtoto wangu alipoumwa. Haya anazungumza rafiki wa mume wangu, yani jirani yetu sasa. Anatupa hiyo siri. Basi akasema, mimi siku mtoto alipoumwa nilipokosa pesa ya matibabu, hapo ndipo nilipochukia umaskini. Nikafanya uamuzi mgumu. Wakati nahangaika nilikutana na bibi mmoja. Huyu bibi ndo alikuwa chanzo cha kubadilisha maisha yangu. Alikubali kubadilisha maisha yangu na akaniambia, maisha yako yataenda kubadilika kwa kiwango cha juu, lakini jifunze kutunza siri. Nanyi nawaeleza haya, kama mko tayari kuwa na siri, basi mtafanikiwa. Hata mkitaka muwe zaidi yangu, mtakuwa. Tangu hapo mimi nilikataa umaskini na niliulaani. Ndio maana tangu hapo nikilima navuna, yani nina uwezo wa kuwabadilishia hata eneo langu. Nikawapa na mkalima na msivune. Mimi nikaenda kulima katika eneo lenu na nikavuna, nikapata mazao. Kila ninachokifanya kwangu kinakuwa chepesi, mambo kwangu yanakuwa mepesi. Lakini kikubwa muwe na siri, muwe na siri. Kuzaliwa katika familia maskini, unaweza ukazaliwa katika familia maskini, lakini kufa ukiwa katika familia maskini, huo ni upumbavu wako mwenyewe. Sasa inabidi mjiongeze katika kile ambacho mimi nawaelekeza. Mko tayari? Haya ametueleza huyu jirani. Unajua tulitazamana. Mume wangu alionekana kama kutokuwa na utayari, lakini mimi nilimwambia shemegi, mimi niko tayari. Mimi na mume wangu tuko tayari. Shemegi akasema hapana, huwezi kusema uko tayari wakati mume wako anaonekana yuko tayari. Eti mzee mwenzangu, uko tayari kweli tu kwa ajili ya hili jambo? Mume wangu alitingisha kichwa, yani kwa maana kwamba yeye anaogopa, yani alikuwa tayari. Nikamwambia, kwani hicho kitu ambacho ulichofanya wewe sisi tunaweza tukakifanya na tukafanikiwa? Akasema inawezekana. Mimi nikamuuliza huyu jirani ni wapi? Akasema mpaka muwe tayari ndipo nitakapowaelekeza, kwa sababu siwezi kuelekeza kama hampo tayari. Kwa hiyo mkajadiliane mkiwa tayari, nitawaelekeza. Haya anatueleza dada anaitwa Tina katika harakati za kumshawishi mume wake kuyakataa maisha ya kimaskini na wanatamani kuwa na maisha mazuri kama ya jirani yao. Tina anasema, siku ziliposogea mume wangu alikuwa anazidi kuwa mgumu kwenye kuelewa na kukubali, lakini unajua tena mwanamke ni mwanamke. Nilitumia kila aina mbinu na nguvu zangu na nguvu ya ushawishi. Nashukuru mume wangu alikubali, lakini kishingo upande. Akasema, mke wangu, mimi siko tayari, lakini kwa sababu umelazimisha, ngoja tuende akatupe maelekezo. Basi mimi na mume wangu tukaenda mpaka kwa huyu mtu na akatupa maelekezo. Akasema huyu mtu anapatikana sehemu fulani, na kwa sababu mko tayari basi mtafunga safari, nitawaagizia mtaenda, na mtakapoenda jaribuni kuwa na siri. Yani mnavyopanga safari kuelekea huko basi msiwatangazie tangazie watu, na hata mtakapotoka huko basi msiwaambie pia watu. Yaani watu wawe wanatazama matokeo zaidi kuliko nyie kuzungumza. Hamtaamini mtakachokiona, mtafanikiwa sana. Na mimi nawaombea muende na mfike salama na mkafanikiwe. Na mtakapoulizwa basi museme mimi ndo nimewaagizia. Haya, tumepewa maelekezo kuelekea kwa huyo bibi. Tukarudi mpaka nyumbani na mume wangu tupange safari tuende kwa huyo bibi. Safari yetu tuliipanga vizuri, tulijiandaa vizuri kwa ajili ya kuelekea kwa huyo bibi sasa, ambayo tunaambiwa tukifika huko basi do sisi yani tukilima mambo hayo. Tukisema hata tufanye biashara kule mwangu alikokuwa anaenda kule stendi, basi mambo hayo. Mimi nilikuwa na shauku kweli ya kubadilisha maisha. Maisha ni magumu eti. Maisha ni magumu sana na tumeyachoka maisha. Siku na muda ukafika, tukaelekea kwa maelekezo tulioagiziwa na huyu jirani yetu, na hatimaye tukafika mpaka kwa huyu bibi. Na baada ya kufika, ingawa tulifika kwa kuuliza uliza sana, yuko ndani ndani huko, yani amejificha kweli kweli. Lakini unajua mtu unapokuwa na shida, basi uko radhi ufanye chochote ili ufikie kwenye kile ambacho nakitamani kukifikia. Ni mbali mbali sana, lakini tulifika. Baada ya kufika, basi huyu bibi alitupokea. Cha kwanza huyu bibi alisema, nyie mmeagiziwa na nani huko? Bibi anaonekana ni mkorofi kweli kweli, ni mkorofi kweli kweli. Sasa mimi tunamtazama mpaka anatamani, yani mpaka anatamani kujuta. Yani nataka nijute kabisa kilichonileta huku. Bibi ni mkorofi. Akatupokea akasema, nani amewaagizia huko? Sisi tukamtaja huyu mtu, yule jirani yetu. Akasema ndo maana atafanikiwa kidogo tu, kwa sababu anapenda kutoa siri huyu mtu, na anatoa siri kwa watu ambao wakati mwingine hawawezi kustahimili. Wengine wanakuja kuchora tu huko na kuondoka, na haitakiwi. Ndio maana anafanikiwa kidogo tu. Sitaki kabisa mimi watu kama hao. Bibi alikuwa mkali kweli. Tukamwambia bibi, sisi tumekuja tuna shida. Bibi akasema, sawa, mna shida. Je, nyote mmekubaliana kuja hapa kwangu? Naona mzungumzaji ni wewe tu, yani kwa maana mimi sasa Tina, wewe tu mwanamke, vipi mumeo? Tangu amefika kakaa kimya tu, haongei kitu. Nyote mmeridhia kuja kwangu? Mimi nikamgusa mume wangu, nikasema na kichwa, ndiyo tumeridhia. Bibi akasema, wewe bwana hujaridhia kuja kwangu, hebu muondoke kwanza mkaridhie ndio mje kwangu. Mume wangu akajibu kwa sauti yake akasema, bibi, sisi tumeridhia. Bibi akasema, sasa hapo ndipo nilipokuwa napataka, kama wewe umejibu basi kweli umeridhia. Basi Tina anasema, mimi na mume wangu tukazungumza shida zetu.
Bibi huyu akatusikiliza. Bibi akasema basi hakuna shida, mimi nitawasaidia, nitawasaidia. Basi huyu bibi alimuita msaidizi wake, wakatufanyia ile dawa inaitwa wakatufanyia dawa zile, wakatufanyia zile tiba, dawa. Baada ya hapo huyu bibi akatupa dawa nyingine, ilikuwa ni kama vile ni dawa fulani hivi ambayo akatufungia kwenye karatasi, lakini akatupa maelekezo. Akasema mpaka hapa sasa hivi, wakati mwingine unakuta familia zenu zina mikosi, zina nuksi, au kuna asili tu ya umaskini kwenu, unazaliwa unakuta mambo yanakuwa ni maskini tu. Hiyo inatokea, lakini sasa hivi mpo vizuri. Lakini tu kuna masharti inabidi muyafanye. Cha kwanza, mtakapotoka hapa msipande chochote, msipande iwe ni gari ni nini, mtembee kwanza na msigeuke nyuma, mtembee kwanza, mtembee nyote wawili mpaka mkute kitu. Hicho kitu mtakachokikuta mkibebe, na baada ya kukibeba basi hapo mtakuwa huru. Hata kama mtapanda basi mtapanda labda gari, lakini msipande usafiri wowote kabla hamjakikuta hicho kitu njiani. Mkichukue. Mkishakichukua basi ndio mchukue usafiri wenu kama mtapanda gari, na mkifika nyumbani hicho kitu mkiweke jikoni. Weke kwenye jikoni, yani mini chumba ambacho mnatumia kama jiko. Mkifungie kwa siku 3. Mkishakifungia kwa siku 3, utakapoenda kufungua hicho kitu mtakachokikuta, basi mrudi mje niwape sasa maelekezo. Nakumbuka mimi nikamwambia bibi hicho tu. Huyu bibi akasema hicho tu. Kishafanya hicho, hakuna mtu atakayewapata katika swala zima la kipato, chumi. Mtapata zaidi, mtapata tena zaidi na zaidi. Lakini yafanyike hayo ambayo nimewaambia. Mtakumbuka? Mimi nikajibu nitakumbuka, tutakumbuka mimi na mwenzangu. Basi bibi akasema hicho tu. Tukaanza safari, tukaondoka. Wakati tuko njiani, mume wangu akaniambia mimi sitaki hata kurudi tena huko. Mambo gani haya? Mambo ambayo tumeambiwa tutembee na mimi nimechoka. Mbona tukikuti hicho kitu? Nikamwambia mume wangu, si tutembee, tutembee tu, tutembee. Sisi tutembee, tumeambiwa tutakuta. Sasa unaanza kuzungumza saa hizi hata bado. Mume wangu alianza kulalamika kuchoka jamani, na kweli tulianza kutembea. Pana umbali mrefu, kwa sababu mpaka tufike hiyo stendi tulitumia, wakati tunakuja tulitumia magari, tulishuka tukapanda lingine tena ndo tukashuka sasa. Tukatembea kidogo mpaka kwa huyu bibi. Kwa hiyo sisi tunatembea hapa, au hatuwezi kupanda gari mpaka tukikuta hicho kitu. Ndipo mimi na mume wangu tukatembea, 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 tukatembea. Nakumbuka tukafika sehemu kwa mbali sana, tukaanza kukiona kitu, yani kitu kinaonekanika. Sasa mimi na mume wangu tukashtuka kidogo, maana tumeambiwa hicho kitu ambacho tutakiona basi tukibebe. We, tulichokiona mbele yetu ni nini? Tina anatueleza. Natamani kesho tupate nafasi ya kuja kujua waliona nini wakati wapo njiani sasa wanarudi, na masharti wameambiwa watakachokiona lazima wakibebe. Haya anatueleza dada anaitwa Tina. Una nafasi ya kuendelea kufuatilia mkasa huu. Mimi nikueleze wazi kabisa, huu ni mkasa wa kusisimua na ni mkasa uliobeba mafundisho makubwa sana sana sana. Yawezekana katika mikasa ambayo umepata nafasi ya kuisikiliza, basi ukawa ni mkasa ambao Utakupa darasa kubwa zaidi na ukakusisimua zaidi. Ni mkasa mzuri sana. Sitamani ukose sehemu ya pili kesho. Leo tumeweka msingi kwa sababu unajua lazima tumfahamu Tina ni nani na tumefikia hapo ambapo tumefikia. Natamani kesho tupate uzuri wa kuendelea zaidi, pakubwa zaidi. Basi kesho sitamani kukosa sehemu ya pili ya mkasa huu wa dada yetu anaitwa Tina. Mwambie rafiki yako kuna mkasa unaitwa Tina. Tina na mambo makubwa ya kutueleza. Usiondoke wala usitamani kukosa sehemu ya pili ya mkasa huu. Ni nini ulichokiona kilichowashtua hasa ni nini? Basi kesho tupate majibu ya maswali yetu. Mimi ni yule nahodha wako imara kabisa, swaiba wako, naitwa Kijumbe Brand.
Asante sana kwa kusikiliza. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kucomment, kushare na kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Kijumbe Brand TV.